Unaitwa mlungulungu na ni mti ambao una miaka mingi sana kwa fukwe hii ya Ziwa Nyasa, especially hapa juu. Nilikuja kufika hapa kutokana na babu yangu alitumia miche ya hii miti kutengeneza uchanjo kwa ajili ya kuweka nyavu yake, na hizo nyavu zilikuwa zinatengenezwa kwa miti ambayo inaitwa lupocho, ni nyavu za asili, yani za miti kama miti inachukuliwa afu wanatengeneza nyavu. Kwa hiyo aliweka na baada ya hapo basi tukawa umeendelea kuwa kama hivyo. Kwa hapa juu utaona hayo matunda hayo, kama nilivyosema ni dawa. Ya kwanza ni kujilinda wewe kwenye vitu vyako vya usalama, usipotelewe. Pili, inaweza ikakuza uume kwa sisi wanaume. Kwa hiyo unaukata, unachanjia, unaangalia size ambayo unaitaka. Kwa hiyo ukichagua kubwa blaza,
Kwa hiyo unaangalia tunda
inabidi uangalie tunda, yaani unapitia inapoanza kukua pale ndio unaanza kudili nalo.
litakavyokuwa.
Baada ya hapo inabidi ukalikate tena. Unajua kuna ile wewe umelima shamba lako hapa eka moja, mwenzako kalima nusu eka, alafu unashangaa mavuno yako yanakuwa machache kuliko mwenzako mwenye nusu eka. Kwa hiyo hii inakusaidia kutokana na waganga wa mila walivyotuambia, kwa inakusaidia ukiweza kuweka kwenye shamba lako, kwenye kona zako nne za shamba, inakusaidia mali yako isitoke. Huu una zaidi ya miaka 100 na isipo kutokana kama nilivyosema kuwa babu amezaliwa hapa 1890. Wameuharibu ni kiujumla, haukuwa na taswira hii. Muda mwingine wavuvi wanakuja wanawasha moto, kwa sababu unavumilia sana moto. Unaweza ukaona kama hapa wameua kupitia moto. Kwa hiyo wavuvi wakija hapa hawana ile shughuli ya kufanya, wanawasha moto wao hapa,